Kwanza nimempongeza mwenyekiti wa mtaa huu. Kimsingi yeye anaweza akawa ni mwenyekiti wa kwanza kwa kata yetu ya Lwanima. Kwa ofisi yake tu inajitosheleza. Inaonekana ni ofisi kweli ambayo inajengwa na mtu aliye na uchungu na kuhakikisha kwamba hii ofisi inakuwa na muonekano mzuri. Kwanza ni ofisi kubwa, ina facility zote, na mimi pia kuna mambo ambayo nimeshauri kama wataweza kuyafanya watayafanya, lakini zaidi ya hapo nampongeza sana mwenyekiti, kamati yake ya mtaa na wananchi wa mtaa wa Nobola. Nobola, mtaa wa Nobola hawajawahi kuangusha serikali au kuangusha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi ninavyoongea sasa hivi Nobola wamefanya kazi ya kujenga misingi kwa awamu iliyopita, lakini sasa hivi tena wamejenga maboma pale kwenye shule yetu mpya ya Nobola. Kwa hiyo Nobola wako moto, Nobola hawajawahi kuangusha. Kwa hiyo serikali hii inahitaji watu wanaoweza kuwa na moyo wa kujitolea. Kwa hiyo mimi nawapa shukrani yao, Mungu awabariki tu, waendelee kujitolea kwa sababu Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe. Wito wangu tu ni kwamba hii ofisi wananchi waione ni ya kwao, kwa sababu itawasaidia wao, na ndicho nilichomweleza mwenyekiti hapa kwamba na mimi nitarudi, ili naliongea kwenye halaiki kabisa kwamba nitarudi kule kwa mkurugenzi kupitia watumishi wake ikiwemo mchumi, nikahakikishe kwamba hii ofisi kati ya ofisi ambazo zitakuwepo kwenye bajeti ijayo ya 25 26 inakuwemo, kwa sababu hii ofisi hata kama inaleta hela ya serikali ni ofisi ambayo hata kama wakaguzi wanakuja kukagua wanajua kweli serikali iliunga mkono kwenye ujenzi unaojitosheleza, kwa sababu ukileta fedha ya serikali na jinsi jitihada ya wananchi walivyoonyesha na mwenyekiti, nafikiri inaweza ikaonekana kwamba hata serikali imewaunga mkono, lakini hata wao wataishukuru serikali kwamba kwa sababu kwa namna hii tu wakiachiwa wananchi kwa jengo hili lina hela ndefu. Kwa hiyo inabidi tu mimi nikapambane na mwenyekiti, nimeshamwambia hii ahadi, na wananchi pamoja na wajumbe nimeshawaambia kwamba mimi nikapambane kuhakikisha kwamba hii ofisi inaingia kwenye bajeti ya 25 26.
Swala.
Kiukweli Mheshimiwa Diwani anapambana kwa ajili ya wananchi wake. Ni mtu ambaye ni wa kuiga, hususan kama vijana ambao tunaingia kwenye siasa, lazima tuangalie kweli mtangulizi wetu anafanya kitu gani. Anaangalia, anaweka alama. Leo ameleta tofali hapa, lakini tena ametoka tena kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi kwenye tawi la Isebanda na penyewe ameweka tofali. Pengine tukiendelea mbali sana kwenye shule ya Nobola na penyewe ameweka mkono wake kwa nguvu kubwa zaidi kwa ajili ya kuona wanafunzi wanaotoka mbali na kuweza kuwasogeza vizuri wasomee karibu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naomba tu Mheshimiwa Diwani tuendelee kumuunga mkono kwa kazi anayoifanya, anapiga kazi kweli. Sio mtu ambaye anaweza akaingia kwenye kazi yake na akaona kwamba yeye labda tu brandi maneno bila kufanya kazi ya nini ya muonekano. Hii ni kazi ya muonekano. Hii ni ofisi ya serikali ya mtaa, lakini kwa nguvu yake na ushauri wake akaniambia kwamba jenga ofisi ya mtaa, lakini uwekepo na ukumbi pamoja na kazi hapo. Unaona hata hii hapa ofisi ni ofisi ya kiwango kwa ajili ya maneno yake mwenyewe na ushauri wake. Yaani ya kusema ni mengi, tuendelee kumwamini.
Kwa hiyo kwa jinsi diwani anavyojitahidi, kwa kweli tunaona mwanga unaweza ukatokea muda wowote na tukajikuta hata sisi tukaonekana tuna maendeleo katika vijiji vyetu ambavyo bado ni vichanga, tunaendelea kujitafuta.
Kutembelea katika ofisi yetu hii ya mtaa. Amejitolea tofali kama mnavyoona, ujenzi unaendelea hapa katika ofisi yetu. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Diwani kutokana na kwamba tulikuwa tunahitaji ofisi ya mtaa kama hivi, tumeipata. Nadhani ujenzi unaendelea, tumsapoti, tumshike mkono, tuwe naye pamoja ili tuweze kuendeleza ujenzi, tupate ofisi ya mtaa ikiwa imekamilika vizuri.